Kwa heshima kubwa nimwalike mgeni wetu kutoka nchini Kenya, Sayyid Sharif Saleh Al-Ahdal, mwanazuoni na alim ambaye pia anatokana na ukoo huu mtukufu, aje azungumze matayassar kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Karibu sana Sayyid Saleh, uzungumze na hadhira hii. Sayyid Saleh Al-Ahdal, karibu kwa ajili ya kilma.
الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا، لبيك يا من دلنا وحدانا. صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشفع خصنا وحبانا، مع آلك الأطهار معدن سرك الأسمى، فهم سفن النجاة حمانا، وعلى صحابتك الكرام حماة دينك أصبحوا لولائه عنوانا، والتابعين لهم بصدق ما حدا حاد المودة هيج الأشجانا. والله والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضحى والها النشوانا، فاهتاجت الأرواح تشتاق اللقاء وتحن تسأل ربها الرضوانا. بالله كرر وصف ذكر محمد كيما تزيح عن القلوب الرانا. فجر أطل على الوجود فأطلعا شمسين، شمس سنا وشمس هدى معا. ما كان ميلاد الحبيب المصطفى إلا الربيع نضارة وتضوعا، قبس من الرحمن، قبس من الرحمن لاح فلم يدع لألاؤه فوق البسيطة موضعا. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على خير مولود صاحب المقام المحمود واللواء المعقود والحوض المورود زين الوجود محمد الحامد المحمود، صل اللهم عليه وعلى آله وصحبه وتابع وعاشق ومحب وواله، آمين يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuseme kitu gani? Tuzungumze kwa lugha gani katika usiku wa furaha, usiku wa neema, usiku wa baraka, usiku wa nur, usiku wa surur, usiku ambao kwamba insharahat fiha sudur, usiku ambao kwamba ulimwengu ulipokea nuru ya Mtume Muhammad, ulimwengu ulibahatika kuona uzuri wa Mtume Muhammad, ulimwengu ulipata kufungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia mwongozo wa Mtume Muhammad. Ataita wannasu fawdha la tamurru bihim illa ala sanamin qad hama fi sanami. Mtume sallallahu alayhi wasallam Ndiye alokuja katika usiku kama huu akabadilisha tarehe ya ulimwengu, akabadilisha sura ya ulimwengu, akabadilisha tabia mbovu kwa kuleta tabia njema, akabadilisha kiza cha upotevu, kiza cha kughafilika na Allah jalla jalaluhu, kwa nuru ya Uislamu, kwa nuru ya iman, kwa nuru ya tabia zake njema na maadili yake mema alosifiwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Nun walqalami wama yasturun ma anta bini'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin adhim. Allahumma salli ala sahibi alkhuluq alazim. Hata mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mazuri walokuwa nayo na tabia njema walokuwa nazo walikuwa ni mfano tu wa tabia njema zikilinganishwa na tabia njema za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasahbihi wasallama. Inma mathalu sifatika linnasi kama mathala an-nujuma al-ma'u anta misbahu kulli fadlin fama tasduru illa an dhawika al-adwa'u sallallahu alayhi wa alihi wa baraka wa sallam. Mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasahbihi wasallam alifurahikia siku yake ya kuzaliwa, akafunga siku ya Jumatatu ta'silan li asli al-ihtifai wal-ihtifali bimaulidihi al-mukarram al-musharraf salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi. Alipoulizwa kwa nini unafunga siku ya Jumatatu ya Rasulullah, akajibu akasema dhaka yawmun wulidtu fihi wala ni'ma as-sawmu fihi, hiyo ni siku ambayo kwamba mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama nilizawa katika siku kama hiyo, na bora ya kufunga ni kufunga siku kama hiyo. Hii ni tasil, ni asli ya sisi ummati wake kufurahika na mazazi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasahbihi wasallam. Na pana siri, na pana malmah, na pana malhadh nadhiru saumihi sallallahu alaihi wasallam yauma Ashura. Alipokuja Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika Sahihain, wajada alyahuda yasumuna yauma Ashura, aliwapata Mayahudi Madina wanafunga siku ya Ashura, siku ya 10 ya Muharram. Akawauliza, kwa nini mnafunga hii siku ya Ashura? Wakamwambia, sisi ya Rasulullah au ya Muhammad, walikuwa hawamwamini. Wakamwambia, sisi tunafunga hii siku, ni siku ambayo kwamba najjallahu fihi Musa wa ahlaka aduwahu Fir'aun, fanahnu nasumuhu shukran lillahi ta'ala. Sisi tuifunga hii siku kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio siku ambayo kwamba Allah jalla jalalu kwa utukufu wake alimwokoa mtumi wake Musa alayhi salam na akamwangamiza adui yake Firaun. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nahnu ahaqqu bi Musa minkum, sisi Musa ni wetu zaidi na tuna haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Nyinyi mumeibadilisha Taurat, nyinyi mumepotosha mafundisho ya Musa. Fasamahu wa amara bisiyamihi, akaifunga Mtume siku ya Ashura. Sallu ala rasulillah, mswalieni Mtume Muhammad. Akaifunga siku ya Ashura na akaamrisha masahaba na ummati wake waifunge. Sasa kuna alaka gani, kuna mafungamano gani baina ya kufunga Ashura na kufunga siku aliozaliwa Mtume Muhammad? Naam, liko fungamano kubwa sana. Fungamano lenyewe ikiwa siku ya kuokoka Musa alayhi salam na kaumu zake na kuangamizwa Firauni, Mtume Muhammad akafunga siku kama ile, Basi siku alozaliwa Mtume Muhammad, mfano wa usiku tuliokuwa nao, ikiwa imepita sasa hivi miaka 1500, karne 15 bidhabt, kwa kudhibitiwa imepita karne 15 usiku kama wa leo tangu kuzaliwa kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alifunga kwa sababu gani? Je, ndio siku aliokoka yeye? La. Ya man lahu izzu shafaati wahdahu wa huwa almunazzahu ma lahu shufa'au. Sallu ala nabi. Mtume hahitaji mwenye kumkomboa wala mwenye kumtetea siku ya Kiyama. Kwa hivyo yeye ndiye mwenye kuokoa, ndiye mwenye kukomboa, ndiye mwenye kutetea Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Lakini alifunga siku ya Jumatatu kwa sababu ndiyo siku ya kuokoka ummati wake. Ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe tumeokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu ya duniani na ya akhira. Tumeokoka na upotevu na upotofu wa shaitani na nafsi na hawa na dunia siku alozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume Muhammad akaifurahikia siku ambayo kwamba ndio msingi na ndio asli ya kuokoka ummati wake. Yani ihtafala bi ummatihi fi shakhsihi alkarim sallallahu alaihi wasallam. Amefurahikia na kusherehekea ummati wake katika kusherehekea dhati yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, anwani tuliowekewa katika bango usiku wa leo haikuchaguliwa hivi hivi, ni khulasa, ni ufupisho uliokusanyika bila kupungua chochote katika yote aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Upendo, umoja, lakini na mshikamano. Ama upendo, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama aupenda ummati wake, bali apenda basharia jamaa, ubinadamu wote. Ni haki usiku wa leo binadamu wote wamfurahikie na wamsherehekee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kumpenda mtu kama huna huruma na yeye. Mtu ambaye kwamba huna huruma na yeye hayatosihi mapenzi ya kweli. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasahbihi wasallama, wama arsalnaka illa rahmatan. Hakusema liatba'ik, liummatik, lilmuslimin, lilmu'minin, la, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mswalieni Mtume Muhammad, mswalieni tena Mtume Muhammad, nyanyueni sauti kwa kumswalia Mtume Muhammad. Leo ni usiku wa kufurahika na Mtume Muhammad. Wallahi ndugu zangu, kila aliyehudhuria kikao hiki na mfano wa kikao hiki katika usiku wa leo, kwa kuadhimisha na kwa kutukuza mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, achukue bishara insha Allahu taala, madhambi yetu yote yatafutwa na Mwenyezi Mungu, makosa yetu yote yatafutwa na Mwenyezi Mungu, madogo na makubwa, na hata haki za binadamu wenzetu. Twamuomba Mwenyezi Mungu kwa jaha ya Mtume Muhammad, kwa baraka ya Mtume Muhammad, Allahumma bijahihi wa maqamihi indaka tahammal anna tabi'ati khalqika ya rabbal alamin. Mwenyezi Mungu atulipie madeni yaliyokuweko baina yetu sisi na viumbe vyake, na makosa yaliyokuwa baina yetu sisi na yeye Mola wetu. Tumemkosea sana Mwenyezi Mungu, tumeharibu sana nyoyo zetu, tumechafua nafsi zetu, lakini nuru ya Mtume Muhammad, baraka ya Mtume Muhammad, kumfurahikia Mtume Muhammad, wallahi itakuwa ni sababu ya kufutiwa makosa yetu.
Wallahi itakuwa ni sababu tunyanyuke katika kikao kama hiki ambao kwamba chashuhudiwa na al-alamul a'la, bali mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aona yanayoendelea sehemu kama hii, na si hapa peke yake, ni ulimwengu mzima. Hakulaliki tangu jana na leo na kesho na siku zote, kwa kukhtalifiana mwandamo, watu wako katika kumfurahikia Mtume Muhammad. Upendo. Wadidtu law anni raaitu ikhwani, akamwambia Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam atoka katika mazishi, akamwambia masahaba, natamani leo ningewaona ndugu zangu. Akamwambia sisi ndugu zako ya Rasulullah. Akamwambia nyinyi ni masahaba zangu, lakini ndugu zangu ni watu ambao kwamba watakuja katika ummati wangu. Ni mimi na wewe ndugu yangu, ni mimi na wewe ndugu yangu Muislamu. Tutakuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumpende Mtume Muhammad, tumsalie Mtume Muhammad. Yawaddu ahaduhum law raani binafsihi wa malihi wa waladihi, mmoja wao atatamani leo angeniona mimi Mtume Muhammad, japo kutoa fidia mali yake, watoto wake, nafsi yake na kila anachokimiliki, japo anione na mimi mtume wake Muhammad. Mwenyezi Mungu atuoneshe sura za Mtume Muhammad. Ya Rabbi, inshallah tusitoke katika hii dunia mpaka tuone uso mtukufu wa Mtume Muhammad. Ni furaha iloje leo tumebarikiwa kiasi gani umma wa Kiislamu, na naweza kuwapaamini wallahi tumebarikiwa kwa kumpata Mtume Muhammad, sababu Qur'ani yatuambia ikimzungumza Nabii Allah Isa alayhi salam, waja'alani mubarakan aina ma kuntu, waja'alani mubarakan aina ma kuntu, mimi Mwenyezi Mungu amenijalia nimebarikiwa popote nitakapokuwepo, basi na baraka zangu zipo. Huyo ni Nabii Isa alayhi salam. Na Mtume Muhammad, Mtume Muhammad sio mubarak, yeye ndiye baraka khaswa, huwa albaraka sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye baraka yenyewe. Ikiwa Nabii Allah Isa popote aliyokuwepo basi pamebarikiwa kwa baraka zake, basi Mtume Muhammad ni zaidi. Na Mola atuambia wa'lamu anna fikum Rasulallah, fikum Rasulallah wa huwa albaraka. Na wapi ambao kwamba atakuwepo katika dhawati zetu Mtume Muhammad? Bila shaka ni katika nyoyo zetu. Kwa hivyo sisi tumebarikiwa kwa kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nasi ya Qur'ani tunaye, twampenda Mtume Muhammad. Tumekusanyika kwa umoja wetu, wadogo kwa wakubwa, tumefika hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja, na popote walipokusanyika ummati wake, tumekuja kuonesha upendo wetu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu yeye ndiye aliyetupenda mwanzo na alitupenda kwa kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuhibbuhum wa yuhibbuna, watampenda Mwenyezi Mungu, lakini baada ya kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Umoja, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ndio aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tushikamane. Na hapa napenda kutoa nasaha liwajhi llahi ta'ala kwa ndugu zangu Waislamu wote, kwa madhehebu yetu tuliokuwa nayo tofauti tofauti. Ni wakati sasa wa kuacha chuki na kuacha mfarakano na kuepuka sababu za kutengana sisi kama umma wa Kiislamu. Naam, yatabaki masail ilmiya, qadaya ikhtilafia ilmiya zitabaki pale pale, lakini wa'tasimu bihablillahi jamia, tubaki katika mshikamano wetu. Nakumbuka ubeiti mmoja wa yule mwanachuoni katika ulama Shanqit akitwambia, lam nadri hina ikhtalafna Kaifa na'talifu liannana ma arafna kaifa nakhtalifu. Huna al-ishkal. Tumetofautiana, ndio ni mambo ya kielimu, lakini tuache mambo ya kutengana, tushikane kama umma wa Kiislamu. Wakati ni huu, umma wa Kiislamu uwe na mshikamano, upendo, mshikamano. Lakini naam, vile vile tuwe ni funguo za amani. Ndugu zangu, nchi ya Tanzania ni nchi iliyobarikiwa sana kwa sababu ya kumswalia sana Mtume Muhammad kupitia vikao kama hivi na mijumuiko kama hii. Sisi hatuna wasiwasi hata kidogo. Baraka inayoshuka katika nchi hii kwa swala nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mahaba yaliyokuwepo katika nyoyo za Waislamu wa Tanzania na ulaini wa nyoyo zao na uzuri wa tabia zao, insha Allah taala amani iko, amani ipo, amani ipo na itaendelea kuwepo, na uchaguzi utapita kwa salama. Sio kwa salama tu, bali utapita uchaguzi kwa furaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu ambao kwamba wana mapenzi na mtume wake, vipi atawaondoshea neema ya amani? Na Mtume Muhammad ndiye aliyekuja na amani sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu abariki kikao chetu, mkusanyiko wetu. Namwombea Mungu rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ampe maisha marefu, ampe na afya njema, ampe na busara na hikma, azidi kuongoza na kuendeleza gurudumu la nchi hii katika mafanikio mbalimbali, ili nchi ya Tanzania na Watanzania kwa jumla, kwa dini zao zote na kabila zao zote, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa neema ya maisha na amani na utulivu. Lakini namwombea pia vile vile na bitana yake, kabineti yake yote, Mwenyezi Mungu awape ikhlasi, awafikie waweze kuungana katika kuendesha mazuri ya nchi hii. Namwombea na Mufti Diyar Alwalid Sheikh Abu Bakar, Sheikh Abu Bakar bin Ali, Mwenyezi Mungu amhifadhi insha Allah Taala, ampe maisha marefu na afya. Naombea na viongozi wa dini wote. Alhamdulillah, Tanzania ina maduati wengi sana, ina mashekhe wazuri, ina wasomi wazuri na wasemi wazuri, na wote wamtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu awahifadhi, awape umri mrefu, awape na taufiki kubwa, wazidi kuendeleza kumtangaza na kumtumikia Mtume Muhammad. Namwombea na kaka yangu Sheikh Walid Ibn Sheikh Al-Hadi Umar Kawamba, Sheikh Muhafadhat Dar es Salaam. Kakangu, Mwenyezi Mungu akulinde, akuhifadhi na kila hasad. Mwenyezi Mungu akuepushie shari la wenye shari. Mwenyezi Mungu azidi kukunyanyua. Ma alimna alaika min su, sisi twakujua tangu kitambo ni mzuri, ni mwema, umeleleka vizuri na waongoza vizuri. Mwenyezi Mungu wewe na mfano wako, Mwenyezi Mungu azidi kuwashika mikono na kuongoza katika kutumikia Uislamu. Na Mwenyezi Mungu insha Allah Taala, kila mmoja wetu aliohudhuria, wake kwa waume, insha Allah zile haja zetu tuliokuwa nazo Mwenyezi Mungu atukidhie. Tumekuja hapa tuna mengi sana, lakini usiku ni mtukufu na baraka ni kubwa na rehma ya Mtume Muhammad imetufinika. Inshallah hatutaondoka hapa isipokuwa kila mmoja Mwenyezi Mungu atamfurahisha kwa upande wake. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, walioko majumbani Mwenyezi Mungu awape afya, mabarobaro ambao kwamba vijana hawajapata fursa ya kuoa Mwenyezi Mungu awape wake wa kheri. Yani hapa nikiwaambia mswalieni Mtume hamunyanyui sauti kama hivi. Haya, Mungu awape wake wa kheri. Na banat, mabinti zetu, na kila mwanamke wa Kiislamu ambaye kwamba hajastirika au ahitajia stara, Mwenyezi Mungu amteremshie stara ya kheri kutoka mbinguni, kheri iliyokuwa na kheri kwake.
Mwenyezi Mungu atuhifadhie na watoto wetu, awafungulie fahamu njema katika masomo yao, awape maadili mema na tabia mzuri. Mwenyezi Mungu insha Allah sote atukutanishe tena mwakani hapa na sehemu nyingine katika kunyanyua juu utajo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya kuambiana ni mengi sana, lakini baada yangu watakuja duati wazuri zaidi yangu, tutapata kunufaika kwao. Sote ni kama alivyosema Mola Subhanahu wa Ta'ala, fa arsalu waridahum faadla dalwahu qala ya bushra hadha ghulam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afu minkum.